Kuna msanii ambao Diamond hata kama akilala sasa hivi anamuumiza kichwa. Teacher. Teacher Konde. Teacher. Teacher.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
E bwana, tupo maeneo ya kitaa kidogo, tunakwenda kupiga stori na blaza kama mnavyomuona hapa. Kumekuwa na maneno mengi sana kwamba mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy hajui kuimba mziki, yani Harmonize kuimba bado sana. Niko na mshikaji hapa ambaye anakwenda kuchangia maoni kidogo. E bwana bro, kama kawaida.
E bwana fresh babangu vipi?
Unyamwezi.
Kama kawaida.
Naona niga mzee.
E bwana, kazi ya mtu lawama mwanangu.
Ati?
Alafu bosi anuniwi.
Bosi?
Bosi anuniwi.
Naona tu.
Yeah, hapa. Ndio maana hapa alipo nashughulika hapa natafuta riziki.
Unatafuta mkate.
Yeah. Yes.
E bwana, inasemekana kwamba mwanamuziki Harmonize Konde Boy, yani kuimba yeye ni bado sana, anaimba ngoma ambazo hazina power. We unaizungumzaje?
Ah, hiyo sio kweli. We, mimi nakataa. Harmonize yuko vizuri. Tena vibaya mno, mjomba. Yule mtu hatari.
Makonde.
Yule Konde Boy. Yule mtu hatari babangu. Ana balaa.
Unamtetea sana.
Ah, namtetea kwa sababu namuelewa. Namuelewa yeye mpaka ngoma zake.
Eh?
Yeah.
Ameroa.
Hata ameroa tu. Ukisema ameroa amekosea. Kuna ile ngoma moja kama unaikumbuka ile. Anakwambia kabisa ile. Nimesahau kidogo kwa sababu niko busy. Na nyimbo kibao kichwani za Konde Boy. Lakini sasa kutokana
ndo au ile teacher ile.
Acha teacher.
Au never give up.
Nakwambia hapo kuna moja ngoma ambayo namuelewa sana ile anakuambia kwamba nikilewa.
Ah, mandakiwe ile au sandakalawe.
Nikilewa sitaki nigasiwe. Unajua ukishapiga mitungi utaki ugasiwe yani. Ile ndo kanikuna ule mshikaji.
We.
Yule Konde Boy. Yule Konde Boy baba ana hatari.
Ile nikilewa ile.
Nikilewa. Umeelewa? Alafu kuna ngoma moja ile alopiga mpya ile anakuambia kabisa ile pale ameloa, ameloa, amenyeshewa na mvua wale.
Sasa wewe hizo ngoma za Harmonize zitampeleka wapi ama zitamfikisha wapi ngoma hizi?
Mziki ni kazi. Ukisema kwamba inamfikisha wapi wakati anachoimba kinapigwa katika mitandao, kinapigwa kwenye redio. Harmonize ni msanii mkubwa, tena vibaya mno. Harmonize mimi ndo ninamuelewa kuliko mtoto mwingine.
Ati?
Vibaya mno. Yaani Harmonize kanikuna vibaya mno. Kwanza Harmonize alipotoka WCB kule, nani WCB alipotoka, mimi kutoka kwake tu mimi nimefurahi. Kwa sababu toka yuko kule nilikuwa namuona kwamba yule kijana ana kipaji yule mwanamume.
Alipoondoka kule.
Alivyoondoka tu pa WCB.
Akalipishwa milioni 600 pa.
Kalipa mwanamume.
Milioni 600 kakamuliwa.
Kalipa milioni 600 na bado kuna vipengele vingine vya hela kalipa yule mtu. Yule mtu ana hatari. Yule mtu ana balaa. Hasa mimi tamu nyingine nikilalaga bila kumweka yule mtu msijisikiage la.
Unasema?
Nikilala bila kusikiza nyimbo yake. Sikila mjomba.
Ile night ile.
Na ukitaka kujua muhimu wa mikono ukatike mmoja. Ukitaka kujua muhimu wa mikono mjomba, ukatike mkono mmoja ndio utakubali. Yeah.
Sawa, umeniambia kwamba mwanamuziki Harmonize anafanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini hatuoni Harmonize akiwekwa kwenye kategori za tuzo za kimataifa zaidi huko mbele huko kwenye mataifa ya wenzetu. Hatuoni Harmonize akishirikishwa kwenye tuzo, nini shida? Umeniambia ngoma za Harmonize ni nzuri, lakini ngoma hizo hazifiki mbele.
Unajua kwenye muziki kila mtu anaujua muziki wake uko vipi. Na kuna wengine ambao wanafuatilia muziki. Mimi nafuatilia muziki ni mmoja tu, Harmonize peke yake tu, ambao nimemuelewa yule Makonde. Umeelewa? Kwa hiyo hivyo vitu vingine sitavielewa. Na mimi najisikia uchungu sana huyo mtu kwamba kwenye matuzo haya anakosekana. Ndio nasikia uchungu sana. Kwanza anajua ana kipaji, yuko vizuri, ana matatizo.
Unakumbuka kijana kipindi kile anaondoka pale WCB, walisema kwamba kijana huyu lazima apotee huyu, lakini mpaka sasa hivi nazungumza na wewe unasema kwamba kijana bado amesimama kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa vipi wale watu ambao walisema kwamba Harmonize lazima apotee kwenye ramani ya muziki?
Kupotea, kila mtu ana mtazamo wake kumwangalia mtu. Na kila mtu anaweza akamchukulia mtu ambaye anavyojua kumchukulia. Mimi siwezi kusema kwamba Harmonize alivyotoka WCB kwamba akitoka nje kapotea. Siwezi kusema hivyo. Harmonize ni mpambanaji. Na alipotoka pale kajua kabisa mimi nimetoka hapa ninapoenda huku naenda kufanya nini.
Alienda kuwaona wazee kipindi kile, jamaa kavua nguo zote, wazee wakampaka damu nini, ndo kitu ambacho kinampa jeuri hadi sasa.
Hamna, vitu vya kawaida tu. Mbona mimi niliambiwa nishika mkono? Niliambiwa tushikane mikono, mimi nikakataa. Kwa nini?
Kwa nini nishike mkono mimi?
Niwezi kiuchawi mimi.
Uniwezi kwa uchawi, uniwezi kwa lolote, uniwezi kwa pesa, uniwezi kwa chochote ambacho kijua wewe. Nishike mkono kwa unabisha. Kwa nini nilikataa kushika mkono? Kwa nini unipe mkono wako? Mbona unipi hapa mwandishi? Nipe mkono tushikane uangalie. Yeah.
Nakwambia jamani, niambia nipe mkono wewe.
Lazima ukatae. Mjomba, sikwambie mtu, kazi ya mtu na kwa lawama. Ukiwa na kwako mwenyewe kazi yako, hata ukiharibu. Umeelewa baba eh?
Wanaosema kwamba Harmonize sasa hivi ndo msanii wa kwanza anayeongoza kwa kuvimba ni Harmonize.
Ah, kuvimba kwa msanii vitu vya kawaida. Kawaida sana. Ni sio Harmonize peke yake.
Mimi ndio tembo mimi.
Harmonize kuvimba sio peke yake. Ila Harmonize amezidi. Anajua lazima uvimbe. Hata mimi kama ninajua afu nina pesa, lazima nivimbe. Yeah.
Labda mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba baba lao, anamuonaje Harmonize kwa hapa alipofika Harmonize?
Baba, asikwambie mtu kwa sababu wewe hujui muone mwake Diamond. Lakini anasononeka vibaya mno.
Diamond
anasononeka vibaya mno kuondoka kwa yule mtu. Alikuwa jui tu kama yule mtu muhimu. Unajua hata kwenye familia katika watu 7 au 8 kuna mmoja hapo anakuwa ni muhimu sana kwenye familia.
Anakuwa key.
Key master. Kwa mimi jinsi ninavyomchukulia Konde Boy kama angekuwa kakaangu ama babangu mzazi, ananikuna sana yule jamaa. Teacher. Teacher Konde. Teacher. Teacher Konde. Yaani yule mtu hatari. Ananikuna mwanangu.
Kwa hiyo Konde Boy anamtetemesha Diamond Platnumz.
Msanii gani hapa wa Bongo Flava Tanzania hapa ukimtoa Diamond mwingine ni nani? Unaweza kunitajia?
Rayvanny.
Rayvanny. Rayvanny bado hajafikia kabisa ku Diamond kwamba mimi naumiza kichwa kwa Rayvanny bado. Kuna msanii ambao Diamond hata kama akilala sasa hivi anamuumiza kichwa kwa Bongo Flava Tanzania. Alikuwa ni mmoja tu hapa. Toka kipindi hicho alikuwa ni Alikiba. Lakini mpaka sasa hivi Alikiba si hayupo. Alikiba na mengeuko yake mingine. Ni msanii mkubwa ambao kwa walachuana ni wawili tu hapa Tanzania. Lakini sasa hivi ambao anaumiza kichwa sana Diamond ni mtu mmoja.
Diamond anaumiza kichwa kwa huyu kijana Makonde.
Huyu Konde Boy ana hatari, ana balaa.
Kwa hiyo Konde Boy anamtetemesha Diamond Platnumz kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Mimi mwenyewe ananitetemesha nini Diamond? Ikiwa mimi ananitetemesha kuliko Diamond, itakuwa Diamond. Yeah, Diamond lazima apagawe. Anaumiza kichwa. Kwani alivyotoka WCB Konde Boy, kulikuwa kuna majungu mengi sana kwenye muziki wa Tanzania hapa Bongo Flava. Na wasanii wa WCB hakuna msanii yote aliyotoka zaidi alikuwepo Konde Boy. Alivyotoka Konde Boy hapa, tuliona wasanii wengi wa Bongo Flava ni wasanii ambao wa kundi moja tu ambao walikuwa wanamuongelea vibaya sana Konde Boy. Vibaya sana. Sawa babangu. Tena nyimbo nyingi sana za kumtukana. Sawa? Nyimbo za kumtukana, nyimbo za kumdhalilisha, lakini hujawahi kusikia Konde Boy kwamba kaongea kitu labda sangine kwa kumtukana mtu au kuongea kwa nyimbo labda sangine kwa kumzungumzia mtu, no. Yeye alinyamaza kimya kabisa. Lakini baadaye kadri anavyokaa, anavyosikiza vijembe, unajua kwenye muziki lazima kuna changamoto. Sawa? Lakini kwenye wasanii wa Bongo Flava Tanzania, Konde Boy kapata changamoto nyingi sana za muziki. Kanyanyasika sana.
Figisu nyingi.
Nyingi sana ninavyokuambia. Nyingi sana. Unajua mtu akiwa hakupendi ni bora akuchukie familia, ni bora akuchukie mtu mmoja kuliko ulimwengu.
Kwa hiyo Konde Boy anachukiwa sana, maadui ni wengi sana kwa Harmonize.
Harmonize anachukiwa, lakini sio ni wote ambao wanamchukia Harmonize. Ni kundi la WCB ndio linamchukia na Harmonize.
Wewe unataka kuniambia kwamba yani wale maadui wa Harmonize wanatoka upande wa pili?
Wanatoka upande wa pili, lakini si wote. Ni mtu mmoja tu. Sijamzungumzia kipindi kile Lava Lava, sijamzungumzia nani Mbosso, sijamzungumzia Neva. Namzungumzia kwamba ni majungu anatoka WCB, lakini kuna mtu ambao anafanya ile majungu WCB mpaka anakuwa kuna majungu.
Kwa kumalizia malizia, labda mwanamuziki Harmonize unampa nafasi ya ngapi kwenye muziki wa Bongo Flava?
Ni moja tu.
Aye.
Moja tu. Moja tu. Wana nyingine. Wamoja wamoja hawezi kwa mbili. Na kwenye moja hawezi kwa sifuri. Unasemaje mjomba?
Neno moja kwa Harmonize.
Harmonize mimi ninachoomba tu Mwenyezi Mungu amsaidie azidi kupambana, asikize mambo ya watu. Na ajue kabisa Harmonize nakwambia mimi naitwa Bella kiongozi, nipo gerezani hapa Nyamwezi na Lindi. Mwarobaini Majungu. Umenisikia baba? Harmonize kama unanisikia, baba la vumbi ndugu yangu haina zebra.
We pambana ndugu yangu, utatoka na utaendelea kutoka. Mungu atakusaidia.
Asante sana blaza.
Sawa babangu.
Bwana huyo alikuwa ni blaza kama mnavyomuona, amezungumza mambo mengi sana ya mwanamuziki Harmonize maarufu kabisa kama Konde Boy. Ni dhahiri kabisa kwamba huyu ni shabiki kindakindaki kabisa wa mwanamuziki Harmonize. Bila shaka wengi mnafahamu harakati nzima za mwanamuziki Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na jamaa akazungumza kwamba anampa nafasi ya kwanza mwanamuziki Harmonize Konde Boy. Wengi mnafahamu Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye sasa hivi kama anajitahidi hivi, na wengine wanasema kwamba Harmonize ni mwanamuziki ambaye anachukua nafasi ya kwanza kabisa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Mzee wa kukohoa, mzee wa kuvuta sigara masaa 24, kapewa sifa zake na shabiki pale. Bila shaka umemsikia na umemuona vitu ambavyo amezungumza kuhusu mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, na hii ni PTV Tanzania. Comment hapo chini ni muhimu sana kuhusu madini ya jamaa ambayo amezungumza hapa, au sio? Yeah man.
Kuna msanii ambao Diamond hata kama akilala sasa hivi anamuumiza kichwa. Teacher. Teacher Konde. Teacher. Teacher.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?